Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Traveler Mtumbadi kabisa, niko na mwanangu hapa, tuko pande za Kiembe Samaki. Kama unavyoona mandhari hayo, kuna uzinduzi wa kampeni wa bunge, mwakilishi, diwani na rais. Kwa hiyo nataka kupata maoni mawili matatu kwa kijana mwenzangu. Mambo vipi mwanangu?
Mambo poa bro.
Fresh kabisa.
Ah, fresh, nashukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko poa, mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge, si unajua yote furaha ya kesho tu, si unajua kanzu ya Ijumaa ufuliwa, kanzu ya Ijumaa ufuliwa Alhamis.
Au
Kwa hiyo lazima tuwe na furaha kwa wabunge wetu na wawakilishi wetu kuja kwanza leo siku ya shamre shamre.
nakubali, nakubali.
Ni bado yani bado hatujaanza sherehe, lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Hivyo.
Angalia huku ili watazamaji wapate kukuona vizuri yani, kwa sababu nani?
Ndio
E bwana, kijana mwenzangu huwa anasema kwamba kesho kutakuwa na unyama mwingi utafanyika, kutakuwa na wasanii kibao, supplies za kutosha, kuna michezo mingi mingi ya kukimbiza kuku na kadhalika. Na mgeni rasmi siwaambii, nataka kesho msikose ili muweze kuona. Wewe unatamani kuona nini Kiembe Samaki mpya?
kweli. Natamani kuona vitu tunawadiwa tunaopewa ushauri kwa watu vitu vizuri, yaani vipo na imani tutapewa vitu vizuri sana.
Vitu vizuri.
Ndio.
Nikuulize swali la kizushi, yaani kama umekutana ile bupa, umekutana naye yule mwakilishi, unaweza ukamwambia kitu gani ambacho uko nacho, yani aifanye Kiembe Samaki iwe mpya?
Niulize. Okay, siwezi kumwambia kitu chochote kwa sababu hata unisikiliza kwanza kwa ule ushauri wangu, kwa sababu bado sijawa kwa kufikiria mbalini serikali, ushanifahamu eh? Kuna vitu vingi vya kufanya katika kwa wananchi, kwa hiyo mimi nitamdanganya tu, bado sijaona.
Hapana, hapana, yeye ni mwakilishi wetu na anatupambania sisi Kiembe Samaki yetu iwe mpya.
Ndio,
Ina maana of course kama ukiwa kwenye michezo kama kijana unaweza ukasema anaweza kutusapoti moja mbili tatu. Ukiwa kwenye michezo kama vijana mnahitaji labda jezi, mipira kusapotiwa ili tuweze kusogea tuonyeshe vipaji vyetu na kadhalika.
ndio,
Na kuna watu wanafanya sanaa nyingi za kuchekesha, kuigiza, kuimba.
ndio.
Sasa ukisema kama hawezi, saa inakuwa hapo sio kweli.
Kwa sababu ndio anaweza, kwa sababu unajua nini bro, kweli hapo umeongea, kwa sababu si kwanza mimi ni mchezaji mpira, ushanifahamu, ni kweli, lakini ukiangalia vipi, unajua tunakuwa tunafeli wapi?
Anaweza, anaweza. Of course.
Viongozi wake wa chini.
Watching.
Ehe, bora uonane naye pale, mumalizane naye pale pale, uongozi wa chini kufikisha kule. Ah, hapo tu ndo tunapofeli bro, lakini viongozi wapo safi na salama.
Ndio. Ah, sasa huyu mwakilishi ni mpya, ina maana watu wote washapita huko nyuma, yeye ni mpya, anataka kuileta Kiembe Samaki iwe mpya zaidi, kwamba wewe kama kijana unatamani Kiembe Samaki iwe design ya aina gani kwa upeo wako wewe?
Ndio, ndio. Kwanza mimi nitafurahi kwanza vijana tukiwa na kazi, tusikae maskani, hicho nitafurahi sana.
Yeah. Muwe na kazi, yani kwamba mwakilishi atengeneze mazingira kwamba vijana wake wapate ajira, si ndio?
Ndio basi, hata kuzoa taka tu mtu utarizika kuliko kukaa maskani. Si unaona kule, angalia angalia kule, njoo njoo, angalia huko, njoo njoo, angalia, onesha onesha, unaona eh, unaona unaona kule maskani eh.
Bwana, muonyeshe maskani kwao, muonyeshe maskani kwao, muonyeshe maskani kwao. Ah, sasa bwana, huyu kijana mwenzangu ulikopo naye, mimi pale maskani ukinionyesha simuoni mtu mwenye hali ngumu, wanaonekana ni watu wanaenjoy, wanasubiri maandalizi ya kampeni, hamna mtu ambaye yupo tu maskani, wanaonekana ni watu wenye kazi zao, wametulia na harakati zao. Lakini mimi kama mimi kijana, mi natamani mwakilishi atusapoti kama sisi tunaocheza mpira, atusapoti kwamba wasanii wadogo wadogo wapo kwenye jimbo la Kiembe Samaki, atusogeze kwa namna yoyote ile anayojua yeye ni mwakilishi wetu na tunamwamini, na mitano tena Oktoba tunatiki ama nini?
Eh. Haswa nitafurahi sana. Ndio Oktoba tunatii mitano tena.
E, mitano tena. Oya kijana kakubali bwana, kwa heshima.